Jamani, ni kugumu.
Aki, ukiolewa na mzungu unaweza ruka akili hata wewe, eh? Ona mam, nimekutumia namba ya huo mtu wa bike. Ukiona tu pengine amwezani, utakuja utampigia akulete, sawa? But for now just calm down, mufike, because unaona vile mnapeleka hivyo guy aki wa
Jamani, kunani?
hiyo yenye mnataka wazungu guys, sio kurahisi wa guys, wacha guys, wacheni ni end live nishughulikie huyu kwanza, ni mgeni. Ah,
Mwambie pia ajifunze. Kwa hiyo ni situation mbaya, hao watu vichwa zao zikaangi mzuri.
ndio.
Anaweza ndagonganisha gari, yeye anafikiri anashinda na Mwafrika mwenzake.
Ndio.
Hmm.
Na tena kwanza mganga mna atiwe mganga. Huyo mzungu anapeleka gari vibaya, ni kama hata wanaweza go, wanaweza kufa, ni kama anataka.
Mwambie ashuke chini.
Imechemka. Haya, wacha kwanza nijibu. Unajua nimekuja huko hata ndio huyo dema alikuwa Mungu wangu. Mzungu ame Hebu calm down, mfike kwa hoteli, upige kelele kama umeshuka, lakini si kama mna drive, please.
I'm wrong.
Niambie kama uko safe. Alafu nimekutumia namba ya huo mtu wa bike. Wakati ameenda kwa choo ndo utoroke kama unaona uko sa, unataka peace of mind. Na usimuoneshe pali unaenda, atakufuata huyo. Mzungu muoneshangi kwenu. Akipole. Una place ingine unaweza enda mam, sawa? That is why. Lakini vile ameona uko na mahali unaweza enda, hata kustress. Sasa just calm down. Enjoy your vacation. Guy.
Hivyo ndo inakuaga. Hebu Favor, si upandishe, ulikuwa unataka kwenda? Favor yo.
Ona, guys, si mwache niko ama niwaache mkiendelea na live ama nirudi baadaye.
Hmm? Tuache hapa, nataka upandishe huyu mwenye anakujanga hapa, huyu utamu mwingi.
Mnaonaje?
Hebu mpandishe leo atuambie hii mambo yake.
Ah, ah, sitaki endelea. Huo utamu mwingi nilimpatia nafasi siku ile, anaweza ongea kitu ikanibole.